Sisi. Sababu hapa tulipo tunahitaji ule ukombozi wa Mungu uje. Na uwezo kusema unahitaji ukombozi wa Mungu uje kama wewe uko huru. Ni sawa, tutakuwa ni sawa na wale Wayahudi ambao walikuwa wanabishana na Yesu. Yesu anapowaambia kwamba nanyi mkijua kweli mtakuwa huru kweli kweli. Anasemaje, mtawezaje mtasema tutakoja huru wakati sisi tu wafungwa? Sisi ni uzao wa Ibrahim. Kwa sisi nasi hapa tulipo ni kweli kuna hatua ya ukombozi kutoka katika mikono ya shetani, ule shetani mwenyewe kabisa ule ambaye Yahudi alisema sio mwenye mapembe. Ule shetani kama shetani mwenyewe yule, mikononi mwake tumeweza kuchomoka, lakini tuko na watu wake wako huku mitaani wanatukabili, ambao wao wana roho hizo za shetani. Kwa sisi kama sisi hapa tulipo tunahitaji ukombozi. So miongoni mwetu lazima sasa ainuke mtu mmoja ambaye yeye ataona mateso na mizigo tulionayo. Sababu mizigo na hizi hali tulizonazo ambao wengine wanakuwa naumwa, kuna kama pale Mbeya wengi, kuna kipindi kama hiki wamepigwa pigwa na hali fulani ambazo ni ngumu kidogo. Kuna kama tukija tuangalie hali kama hizo na tuangalie vitu kama hivyo, ndio kuona kwamba hapana, mimi kama mimi sitatamani, mimi nasoma Biblia ya kwamba Mungu hakukusudia wanadamu awatese wala kuhuzunisha kwa hatua na hali yoyote ile. Usiwepo ugonjwa, asiwepo mtu, asiwepo mtawala, asiwepo serikali, asiwepo kiongozi yoyote, hata kama ni rais, ni kiongozi, sijui ni waziri mkuu ambaye atakuwa akitesa na kuumiza watu wa taifa langu. Musa naye alikuwa ni mtu wa miliki ya ule utawala wa Farao, ambao Farao ndiye alikuwa ni kiongozi, tuseme kama rais, kama ni rais. Naye pia alikuwa ni watu miongoni mwao, lakini alivyoona akaona kwa ile sababu zamani sio walikuwa na lugha gani kwamba yeye alijua kwamba leo ni watu wa taifa lake, hizo habari sijajua, lakini yeye alichojua kwamba wale ni watu wa taifa langu, sijui kama ni rangi zilizotofautisha. Aliona kwamba hizi rangi mbona mimi sifanani na watu wa nyumbani, mbona nafanana na wale. Lakini pia kuna mdogo wake na Isa alikuwa anakaa kwenye ile nyumba pia, ambaye alikuwa anakaa karibu na yule malkia, ambaye alipomuona ndo akajua mtoto ni mtoto wa mamake Musa. Na Isa wale dada zake pia walikuwa wanakaa kwenye yale maeneo. Lakini yeye alipoona akaona kwamba hapana, ndugu zangu hawakutakiwa kuwa vile, ndipo na sisi hapa tulipo. Kwa hiyo lazima sasa miongoni mwetu, mimi kama mimi na wewe kama wewe hapo ulipo, uangalie mizigo na hali tulizonazo, kwamba watu wa Mungu hawakutakiwa kuwa hivyo walivyo. Kwa kama wao wanashindwa kuleta ukombozi, sababu wale jamaa kule basi kulibidi tu walizike kwamba sisi ndio atakuwa maisha yetu kama ndugu zetu wa Pentecost walivyorizika. Na kwamba sisi sasa tutafanya, sisi tunatii tu mamlaka kwenye kila jambo. Wakisema vaeni barakoa sitavaa. Sasa kaeni social distance tutakaa. Wakisema wekeni sanitizer na hivyo vya kunawia nawia hapo milangoni sisi tutaweka. Wakisema msiongee kwa habari ya serikali wao saini mikataba ya iga, sisi hatutaongea chochote, sisi hatutaigusa. Wanapokuwa wanalalamika watu wa huko Bagamoyo, wanapokuwa wanalia, sisi hatutaongea sababu serikali imeshatukataa. Lakini mwisho wa siku watu ambao walikuwa na makusudio na watu ambao wamedhamiria kuliko, walipoyaona hayo wakasema hapana, sisi hatutanyamaza na hatutakaa kimya. Sababu hivi nikisoma na Biblia nikifananisha na maandiko ya Mungu, kinachoendelea na kilichopo kwenye Biblia ni vitu viwili tofauti. Na mimi nimekuja ili Biblia itokee kupitia mimi. Kwa hiyo sisi kama sisi hapa, wakati mwingi baba alikuwa akiongea kwamba hili kanisa sio kanisa ambalo tumekuja kusali, ni kanisa la wanaukombozi. Ndio maana ukiangalia kwenye lile group letu la YouTube, la WhatsApp na Telegram limeandikwa watu wanaofanya njia mahali pasipokuwa na njia. Kwa hiyo sio sasa kundi kama kundi, sababu mara nyingi alikuwa akiongea na kama kikosi kazi cha Injili sio kundi kubwa la watu kwamba sisi wote ndio. Kikosi kazi ni roho ya mtu ambaye yuko ndani ya mtu mmoja mmoja. Kwamba yule mtu mmoja mmoja lazima sasa ndio awe kuwa na makusudio, ile dhamira na lile kusudi na yale maono ya kikosi kazi cha Injili yeye awe ndani ya mtu mmoja mmoja. Ambaye yule mtu mmoja mmoja ndio sisi sasa tumekaa hapa tuko tunakumbushana. Inawezekana tukawa tumejisahau, lakini tuko tunakumbushana kama na sisi tusijisahau kama wale ndugu zetu
Kweli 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 kweli.
Sababu saa nyingine changamoto zikiwa kubwa sana, kinachotakiwa ni kujizima data. Sasa saa nyingine matatizo yakiwa makubwa sana, saa nyingine au tuseme mimi nikaa nimekaa pale kambi kuu, kuna nashughulikia sauti ya Telegram ikae vizuri au mambo sio YouTube huko vitu vikae vizuri. Labda sauti bado inaniletea tu shida, nimekaa hapo mwisho wa siku hata kinachohubiriwa kule sikielewi, sisikilizi. Mimi sasa hapa cha kufanya ni kujizima data. Nikisikia tu sauti kule inasikika tu hata kwa mbali mbali hivi, nasema hapa habari hajafanya ibada tunataenda kusikiliza. Kwa hiyo mwisho wa siku naamua kujizima data. Sasa kile kitu sio kitu ambacho kinatakiwa. Kwa mwisho wa siku unaona ukitokea pale lazima upige hatua. Lazima tupige hatua kwamba hapana, tumeshajizima data siku nyingi sana ambayo tumekaa. Tumeshajizima data siku za kutosha. Kwa hiyo lazima sisi kama sisi tuamke sasa. Tuje tutafute ule uwezo ambao huo uwezo pia utakuwa na mamlaka ya kwamba rais na kuamuru. Yaani mimi kama mimi naongea, yaani hiyo siku ukitoa clip watu wanakuwa wanaisubiria. Sio hivi ambao tunatoa clip alafu viewers wanaenda kuwatafuta kwa mnawatumia wale kwenye magrupu na wafuadia.
Akina Diamond wenyewe, yani akisema kesho natoa nyimbo, ni swala ambalo watu wanakuwa wamekaa attention, wanalisubiria hiyo nyimbo. Yaani sio hivi ambao sisi tunarusha nyimbo, umetoka huko tumejirekodi, tumeimba, tumecheza, muda wa siku hiyo nairusha. Na hapo afuadia unakufuadia ndugu zako, dada zako, na jamani angalieni hiyo, angalieni. Wewe ni viewers 50, alafu ni viewers 50 na kama muda mrefu kama miezi 6 ndio haijaongezeka wala kupungua. Kwa hiyo.